الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تحرير القول في النصوص من حيث الوضوح والإشكال. Ufupishe wa maneno katika nususi za Qur'ani kwa upande wa uwazi na kutatiza. Tulielezea hukumu iliyopita masala ya majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni kujisalimisha na kukubali aya na hadithi zinazoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, kuzikubali na kuthibitisha aya na hadithi zinazobainisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila kuzifanyia taawil na bila kuzifanyia ta'til na bila kuzifanyia tashbih na bila kuzifanyia tamthil na tahrif. Hii ndiyo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa tumeelezea upande wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia tukaelezea upande wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeishia kuelezea kwamba njia za watu zinagawanyika fi hadha almushkili, katika aya hii au katika jambo hili la kutatiza aya kwenye njia mbili. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akielezea jambo hili anasema, waqad inqasamat turuqun nasi fi hadha almushkili ila tariqaini. At-tariqatu al-ula tariqatu ar-rasikhina fil ilmi alladhina amanu bilmuhkami walmutashabih, njia za wale wenye kukita katika ilmu ambao wameamini muhkam na mutashabih, zile aya ambazo ni muhkam, yani zilizo wazi bila matatizo, pia aya zenye kutatiza, pia wale arrasikhuna fil ilmi, zote hizo wanaziamini na kusema kullu min indi rabbina, wataraku ta'arruda lima yumkinuhum alwusulu ila ma'rifatihi walihatatu bihi ta'dhiman lillahi wa rasulihi wa ta'adduban ma'a an-nusus ash-shar'iyya. Wamewacha kuingilia kwa yale mambo ambayo la yumkinuhum alwusulu ila ma'rifatihi, haiwezekani kufikia kuyajua na kuyazungukia, wakawacha hivyo ta'dhiman lillahi wa rasuli, kwa ajili ya kumwadhimisha Allah na mtume wake, pia taaduban, kufanya adabu pamoja na nususi za kisheria, Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni njia ya kwanza, njia ya wale arrasikhuna fil ilmi. At-tariqatu thaniya tariqatu az-zaighin alladhina ittaba'u al-mutashabiha talaban lilfitna, njia ya wale wenye kupotoka ambao wamefuata zile zinazotatiza kwa ajili ya kutaka fitna, wasaddan linnasi an dinihim, na kwa ajili ya kuwazuia watu na dini yao, wa an tariqati salafi salih, pia kuwazuia watu wasifuate njia ya hao as-salafu salih. Hizo ndiyo njia mbili za mgawanyiko wa watu katika aya hizi. Yaqulu Sheikh, tahriru alqawli fi an-nususi min haythu alwuduh wal-ishkal, kufupisha na kuyabainisha maneno katika nususi hizi za Qur'ani na hadithi kwa upande wa kuwa ziko wazi na kwa upande wa kuwa zina tatiza. Qala rahimahullah, innal wuduha wal ishkala fi an-nusus ash-shar'iyya amrun nisbiyyun yakhtalifu bihi an-nasu Bihasabi alilmi walfahm, uwazi na matatizo katika nususi za kisheria ni amrun nisbiyun, jambo la nisba. Nini maana yake? Ay yakhtalifu bihi nnasu bihasabi alilmi walfahmi, watu wanatofautiana kulingana na kujua na kufahamu. Faqad yakunu mushkilan inda shakhsin ma huwa wadihun inda shakhsin akhar, huwa likawa jambo linatatiza kwa mtu ambapo jambo hilo liko wazi kwa mtu mwingine. Huenda kwa mtu mwingine linatatiza, lakini kwa mwingine liko wazi halitatizi. Ndiyo amru nisbi, ni jambo la nisbi ambalo linalingana na watu wenyewe. Kwa hiyo kwa mmoja inaweza kuwa linatatiza na kwa mwingine liko wazi, halina utatizo wowote, halina mushkili wowote. Ndio Sheikh anasema innal wuduha wal ishkala fi nusus ash-shar'iyya amrun nisbiyun, ni jambo la nisbi, yani linalingana na watu wenyewe. Yakhtalifu bihi nnasu bihasabi alilmi walfahmi, watu wanaotofautiana kulingana na ujuzi na ufahamu. Kila mtu ana ufahamu wake. Hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba. Kuna watu wanafahamu hivi, wengine wanafahamu vingine, wengine kwao liko wazi jambo, wengine kwao linawatatiza. Tunasema faqad yakunu mushkilan inda shakhsin ma huwa wadihun inda shakhsin akhar, huenda likawa jambo linatatiza kwa mtu, jambo ambalo liko wazi kabisa kwa mtu mwingine. Walwajibu inda alishkal, na jambo ambalo liwajibu ni la lazima wakati likitatiza hilo, ittiba'u ma sabaqa, ni kufuata yale yaliyotangulia, min tarki ta'arrudhi lahu, kuacha kuliingilia. Kama mtu jambo linamtatiza, nafsi ya Qur'ani au hadithi inamtatiza, asiingilie. Ndio ittiba'u ma sabaqa, kufuata yaliyotangulia, min tarki ta'arrudhi lahu, kuacha kuingilia, watakhabuti fi maanahu, pia na kwenda ovyo katika maana yake. Kama jambo linakutatiza unatakiwa uliwache, we usiingilie katika maana yake ukajifasiria vingine au ukenda ovyo. Kwa hiyo ittiba'u ma sabaqa, ma sabaqa ni yapi? Min tarki ta'arrudhi lahu, kuacha kuliingilia jambo hilo linalotatiza, watakhabuti fi maanahu, na kwenda ovyo katika maana yake ukafasiri vingine ambavyo sio muradi wa Allah wala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh, amma min haythu waqi'u an-nususi ash-shar'iyya, ama kwa upande wa nususi za kisheria, falaisa fiha bihamdillah ma huwa mushkilun la ya'rifu ahadun minan nasi ma'nahu fima yahummuhum min amri dinihim wa dunyahum. Ama katika nususi za kisheria, Qur'ani na hadithi, bihamdillah, falaisa fiha ma huwa mushkil, hakuna nasi ambayo ina mushkil, inatatiza, la yaarifu ahadun minan nasi maanahu, ambapo hakuna mtu yoyote katika watu anayejua maana yake, hakuna nasi hiyo. Fima yahumuhum, katika mambo ambayo yanawahusu, min amri dinihim wa duniyahu, katika mambo ya dini yao na dunia yao. Hakuna, haijatokea kwamba hakuna mtu yoyote anayejua maana ya nasi fulani. Lianna Allaha wasafa alqur'ana biannahu nurun mubin wa bayanun linnas, sababu Allah ameisifu Quran kwamba ni mwangaza ulio wazi na ni ubainifu kwa watu, wa furqanun, na ni upambanuzi, wa annahu anzalahu tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma, na kwamba Allah ameiteremsha Qur'ani hali ya kuweka wazi kila jambo na ni mwongozo na ni rahma Qur'ani. Wa hadha yaqtadhi Alla yakuna fi nususi ma huwa mushkilun bihasabi alwaqi. Asema hii kauli hii ya Allah au maneno haya ya kwamba Qur'ani iko wazi, Qur'ani ni nur, Qur'ani ni yenye kuweka wazi, kuwawekea wazi watu yaliyomo ndani yake, Qur'ani ni upambanuzi, na kwamba Allah ameiteremsha kubainisha kila jambo. Hii yaktadhi alla yakuna fi nususi ma huwa mushkil, inataka kutopatikana katika nususi hizi za Qur'ani nafsi ambayo ni mushkil, inatatiza bihasabi alwaqi, kwa kiasi cha ilivyo, kulingana na ilivyo na aya za Qur'ani zinavyobainisha mambo. Qur'ani haina mushkil, bihaithu la yumakkinu ahadan min al-umma ma'rifata ma'nahu, au bihaithu la yumakkinu, kwa sifa ambayo Allah hakummakinisha yoyote katika umma maarifata maanahu, kujua maana yake. Tumefahamu? Aiwa. Maana ar-raddi wat-ta'wili wat-tashbihi wat-tamthili wa hukmu kulli minha, maana ya radd na ta'wil na tashbih na tamthil na hukmu ya kila moja katika hayo. Tumesoma huko nyuma alfadhi hizi, Tumesoma huko nyuma alfadhi hizi za raddi na tamthil na tashbih, sio kwamba ahlus sunna hawazifanyii raddi hizi nususi za asma na sifat, wala hawazifanyii tamthil wala hawazifanyii tashbih. Ahlus sunna wal jamaa hawazifanyii raddi aya hizi zinazoelezea sifati za Allah, wala hawazifanyii tawil wala tashbih wala tamthil. Sasa Sheikh anabainisha maana ya matamshi haya, maana raddi والتأويل والتشبيه والتمثيل وحكم كل منها, na hukumu ya kila moja katika mambo haya. Qala ar-raddu at-takdhib wal-inkar. Raddi ni takdhib na inkar, kukadhibisha na kupinga, ndio raddi. Wasema ahlus sunna la yarudduna hadhihi al-ayat, manake hawazipingi wala hawazikadhibishi. Mithla an yaqula qa'il, mfano mtu kusema laysa lillahi yadun la haqiqa wala majazan, Allah hana mkono. Laysa lillahi yadun, imeandikwa yadan kwa nasb, laysa lillahi yadun la haqiqa wala majazan. Mtu anaposema Allah hana mkono, si mkono wa hakika wala si mkono wa majazi, wa huwa kufrun, maneno hayo ni ukafiri. Liannahu takdhibu lillahi wa rasuli, sababu hilo ni kumkadhibisha Allah na mtume wake. Unaposema Allah hana mkono, mkono ambao sio wa hakika wala sio majazi, hiyo ni kwamba umemkadhibisha Allah na mtume wake, sababu Allah amethibitisha katika Quran kwamba ana mikono, bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Pia mtume amethibitisha kwamba Allah ana mikono na mikono yake yote miwili ni ya kulia. Mtume amethibitisha katika hadithi sahihi. Hasa unaposema kwamba Allah hana mkono, hiyo ni kwamba umemkadhibisha Allah na mtume wake. Hiyo ndio inaitwa arraddu. Sawa, eh? Kwa ahlus sunna hawazifanyii raddi aya za sifati, yani hawazikadhibishi wala hawazipingi. Kwa hiyo hukumu ya raddi ya kuzirudi hizi sifati ni kufru. Sawa, eh? Ni kufru. Wa huwa kufrun li'annahu takdhibun lillahi wa rasuli, sababu hiyo ni kumkadhibisha Allah na mtume wake. Watawilu, na ta'wil at-tafsir ni tafsir. Ta'wil kilugha ni tafsir. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema la yuawilun, yani yuthbituna sifat min ghairi ta'wilin, bila kufanya ta'wil. Ta'wili nini? Kilugha ni at-tafsir. Wal muradu bihi huna tafsiru nususi sifati Bighairi ma arada Allahu biha wa rasuluhu, ni kuzifasiri nususi hizi za sifa tafsiri asiyoikusudia Allah na mtume wake. Hiyo ndiyo ta'wil, ni kuzifasiri aya hizi za sifa za Allah tafsiri asiyoikusudia Allah na mtume wake. Wa bikhilafi ma fassaraha bihi as-sahaba wattabi'una lahum biihsan, pia ni kinyume cha walivyofasiri masahaba na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Hiyo inaitwa ta'wil, kufasiri aya za sifat kwa tafsiri ambayo hakuikusudia Allah wala hakuikusudia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba na tabi'un hawakutafsiri hivyo. Hiyo ndio inaitwa at-ta'wil. Wa hukmu at-ta'wili ala thalathati aqsam, hukmu ya hii ta'wil iko katika sehemu tatu. Al-awwal an yakuna sadiran an ijtihadin wa husni niyya, ni kuwa hiyo ta'wil ni yenye kutokana na ijtihad ya yule muawil na nia nzuri. An yakuna sadiran an ijtihadin wa husni niyya, ni kuwa ile tawili inatokana na ijtihad wa husni niyya, na nia nzuri. Yani huyo aliyefanya tawil ni mujtahid, alijitahidi yeye, uwezo wa jitihadi yake ikafikia kufasiri hivyo na ana nia nzuri. Bihaithu idha tabayyana lahu alhaqu raja'a an tawilihi, kwa namna ambapo ikimbainikia haki anawacha ile tawili yake. Fahadha maafuun anhu, huyu ni mwenye kusamehewa anapofasiri, anapofanya tawili ya sifati kwa ijtihadi yake, lakini nia yake nzuri ni kwamba enda akipata ubainifu au akiwekewa wazi haki, akipata tafsiri ya haki anawacha ile tawili, huyu anasamehewa huyu. Kwa sababu gani? Lianna hadha muntaha wus'ihi, huu ndio mwisho wa uwezo wake wa ijtihadi. Amejitahidi akaona tafsiri yake ni hivi, lakini idha tabayyana lahu alhaqu raja an tawili, haki ikimbainikia, akipata hiyo tafsiri iliyokusudiwa na Allah na mtume wake, anawacha hii tawili yake. Huyu hukumu yake ni maafuun anhu, ni mwenye kusamehewa. Waqad qala Allahu ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa ule uwezo wake. Kwa hiyo huyu alijitahidi, na ijtihadi ni jambo jaiz, linajuzu. Kwa alijitahidi mpaka akaona afanye taawili. Sasa huyu ni maafuun anhu, hukumu yake ni mwenye kusamehewa. Athani, sehemu ya pili ya taawil au ya hukumu ya taawil, an yakuna sadiran an hawa wa taassub, ni kuwa taawili hiyo inatokana na hawa, mapenzi ya nafsi, na taasub, upendeleo. Upendeleo wa shekhe wake mtu au upendeleo wa itikadi yake. An yakuna sadiran an hawa wa taassub, ni kuwa hiyo taawil ni yenye kutokana na hawa, mapenzi ya nafsi na taassub. Walahu wajhun fi lughati al-arabiyya, na pia ina wajhi, ina njia katika lugha ya Kiarabu. Taawili yake ina njia katika lugha ya Kiarabu. Fahuwa fisqun, hukumu yake ni fisqun walaysa bikufrin, ni maasi sio ukafiri. Kwamba amefasiri, amefanya tawil kwa hawa za nafsi. Anajua haki lakini hawa za nafsi yake na taasub ndio imemfanya afanye tawil. Hiyo ni maasiya na si ukafiri, illa an yatadhammana naqsan au aiban fi haqqi llah fayakunu kufran, isipokuwa hiyo tawili yake ikikusanya upungufu au aibu katika haki ya Allah, hiyo itakuwa sasa ni ukafiri. Kama ile tawili imesababisha upungufu katika haki ya Allah, au tawili yake imesababisha aibu kwa Allah, sasa hapo itakuwa hukumu yake ni kufur. Aliyefanya tawili hiyo ni kafiri, Kwa sababu amempunguzia Allah subhanahu wa ta'ala au amemtia aibu Allah azza wa jalla. Alqismu thalith, sehemu ya tatu ya hukmu ya tawil, an yakuna sadiran an hawa wa ta'assubin wa laysa lahu wajhun fi lughati al-arabiyya, ni kuwa tawili hiyo imetokana na hawa, mapenzi ya nafsi ya yule aliyefanya tawil na taasub, na haina njia yoyote katika lugha ya Kiarabu. Tawili hiyo haina njia yoyote katika lugha ya Kiarabu. Fahadha kufrun, tawili hiyo hukumu yake ni ukafiri. Lianna haqiqatahu takdhibu haithu la wajha lahu, sababu uhakika wake ni kukadhibisha, kwa sababu hakuna njia yoyote ya lugha iliyomfanya afasiri kwa afanye tawili hiyo. Hii hukumu yake ni kufuru. Sawa, lianna haqiqatahu takdhibu haithu la wajha lahu, wakati hana njia yoyote ya kufanya tawil kwa upande wa lugha, pia hana njia yoyote. Sasa akifanya tawili hapo ni ukafiri, kwa sababu ani hawa, amefuata hawa za nafsi na taasub, na hakuna njia yoyote ya kufasiri hivyo kwa upande wa lugha. Sasa hiyo hukumu yake moja kwa moja ni ukafiri, kwa sababu hakika wake ni kukadhibisha, ni takdhib. Watashbihu, arraddu wattawil watashbih watamthil. Tumemaliza arraddu wattawil. Sasa atashbihu ni nini? Ahlus sunna hawazifanyanishi sifa za Allah na viumbe, la yushabbihun. Sasa atashbih ithbatu mushabahin lillahi au mushabihin lillah, ni kuthibitisha mwenye kufanana na Allah fima yakhtassu bihi, katika sifa ambalo linamuhusu Allah, min huquqin, katika haki, au sifatin, au sifa. Hiyo ndio tashbih. Ithbatu mushabbihin lillah, kuthibitisha mwenye kufanana na Allah fima yakhtassu bihi, katika mambo ambayo yanamhusu Allah peke yake, ukamfananisha na kiumbe. Min huquqin au sifati, iwe ni katika haki za Allah au katika sifa za Allah, ukamfananisha sifa za Allah na sifa za kiumbe. Wa huwa kufrun, hukumu yake hiyo, tashbihi hiyo ni ukafiri. Wa huwa kufrun li'annahu minashirki billah, hii ni kumshirikisha Allah na kitu kingine. Wayatadhammanu naqsa fi haqqillah, pia inakusanya upungufu katika haki ya Allah. Haithu shabbahahu bil makhluqin naqis, wakati amemfananisha Allah na kiumbe kilichopungufu. Viumbe vyote ni vipungufu. Hasa unapomfananisha Allah na kiumbe kipungufu, tayari umemtia aibu Allah, bali umemtia upungufu kwa sababu amefanana na kiumbe kipungufu. Sawa sawa, aiwa, hiyo ni tashbih. Watamthil, at-tamthil ithbatu mumathilin lillah, ithbatu mumathilin lillah yakhtassu bihi min huquqin au sifat, ni kuthibitisha mwenye kufanana na Allah, kumthibitisha mwenye kufanana na Allah fima yakhtassu bihi, katika mambo ambayo yanamhusu Allah, min huquqin au sifatin, katika haki au sifa. Wa huwa kufrun, hiyo pia ni ukafiri. Sawa, tashbih na tamthil, tashbih na tamthili. Tumeelezea tashbih kwamba ni kuthibitisha kitu kinachofanana na Allah, mushabihin lillah fima yakhtassu bihi min huquqin au sifat. Na hii ithbatu mumathilin lillahi, kuthibitisha mwenye kufanana na Allah. Ukisema mkono wa Allah ni kama mkono wa mtu fulani, hiyo ni tamthili hiyo. Mkono wa Allah ni kama mkono wa fulani, hiyo ndio tamthili. Shafahamu eh? Ewa. Kwa hiyo hiyo ni ukafiri, tamthili hiyo ni ukafiri.
Liannahu min ashirki billah wa takdhibun liqawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hiyo ni katika kumshirikisha Allah na kitu kingine, pia ni kukadhibisha maneno ya Allah mtukufu aliposema laysa kamithlihi shay'un, hakikuwa mfano wake kitu chochote, wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Kwa unasema mkono wa Allah ni kama mkono wa fulani, tayari hapo ni ukufuru, kwa sababu umepinga na kukadhibisha kauli hii ya Allah laisa kamithlihi shay'un, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Pia kauli hiyo wayatadhammanu an-naqsa fi haqqi llah haithu mathalahu bil makhluqin naqis, pia inakusanya upungufu katika haki ya Allah wakati amemfananiza na kiumbe kipungufu. Sawa, eh? Hiyo tamthil itakuwa inakusanya al-naqsa, upungufu katika haki ya Allah wakati mathalahu bil makhluqi naqis, amemfananisha Allah na kiumbe kilicho kipungufu. Thumma qala wal farqu baina at-tamthili wat-tashbih, farqa baina tamthil na tashbih. Nini farqa baina at-tamthil wat-tashbih? Qala Sheikh rahimahullah anna at-tamthila yaqtadhi al-musawata min kulli wajhin. Tamthil inataka usawa wa kila upande, usawa wa kila upande. Unaposema mkono wake ni kama mkono wa kiumbe fulani, yani sawa kwa sawa, ndio tamthil. Bikhilafi tashbih, kinyume cha tashbih. Tashbih si lazima iwe katika kila upande. Tashbih si lazima iwe katika kila upande. Fulani amefanana na baba yake, haina maana kwamba ni kila jambo amefanana naye, macho, kichwa, mikono vile vile, kutembea. La, hata akifanana na sura peke yake, hiyo ni tamthil, ni tashbih. Kwa hiyo tashbih hailazimu kila upande, sawa eh? Lakini tamthil ndiyo yaktadhi almusawata min kulli wajhi. Tamthil ni kila upande amefanana naye, lakini tashbih la yaktadhi dhalik, hata kwa upande fulani, hiyo inaitwa tashbih. Tumefahamu? Hiyo ndio farqa baina tamthil wa tashbih. Kwa hiyo ahlus sunna wanakanusha haya yote, sawa, wanathibitisha sifa za Allah bila ta'wilin au min ghairi ta'wilin wala tahrifin wala ta'tilin wala tashbihin wala tamthil. Wallahu a'lam.